Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akubali ombi la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa mgeni rasmi siku ya wanawake duniani. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan amekubali mwaliko wao kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya kichama ya BAWACHA ya siku ya wanawake duniani Machi 8 mwaka 2023 mkoani Kilimanjaro. Aidha, Freeman Mbowe amesema hakuna urafiki wala uadui wa kudumu ndani ya siasa, hivyo anawakaribisha Daktari Slaa na wengine wote ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekubali mwaliko wao kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya kichama ya BAWACHA ya siku ya wanawake duniani Machi 8 mwaka 2023 mkoani huko Kilimanjaro. Na tukibaki hapo hapo jijini Arusha, hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema ni kweli makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amerudi Ulaya kwa shughuli mahususi, lakini atarejea hivi karibuni kuendelea na operesheni kanda ya Magharibi. Mbowe amesema ni kweli Lissu hayupo nchini, lakini sio kwamba amerudi kuishi ughaibuni, bali amekwenda kwa shughuli zake mahususi. Akiongea jijini Arusha mbele ya waandishi wa habari, Mbowe amenukuliwa akisema hizi safari za kuingia na kutoka ni za kawaida sana, hajaenda kuishi ughaibuni, atarejea kuja kuendelea na operesheni kule Kigoma. Hata mimi mwezi ujao nitaenda South Africa kuongoza vikao vya dua, alafu nitakwenda nchini Marekani. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema ni kweli makamu mwenyekiti Chadema Tundu Lissu amerudi Ulaya kwa shughuli mahususi, lakini atarejea hivi karibuni kuendelea na operesheni kanda ya Magharibi. Na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC Innocent Bashungwa amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara wa kupigania haki za wakina mama na watoto chini duniani kwa ujumla. Bashungwa amesema hayo Machi 5 akiwa Pangani mkoani Tanga kwenye maadhimisho ya kimkoa ya wiki ya wanawake duniani iliyoanzia Machi 1 na kilele chake kitakuwa Machi 8 mwaka 2023. Umoja wa Wanawake wa CCM Taifa UWT upo hai na tafsiri sahihi ya maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuona jumuiya inakuwa hai na mstari wa mbele kushughulikia na kutatua changamoto za kina mama nchini imeanza kuzaa matunda. Pongezi kwa mwenyekiti wa WT Taifa Mary Chatanda kwa kuja na maono wa kurudisha uhai wa UWT. Ni taarifa kutoka huko katika waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC Innocent Bashungwa amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ni kinara wa kupigania haki za kina mama na watoto nchini na duniani kwa ujumla. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.